Othman, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Suleiman, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Dr. Mwinyi Talib Haji, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali mliopo, viongozi wa dini mkiongozwa na Mufti Mkuu, wanahabari, nataka kumsahau mtoa taarifa mwenyewe, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia na kutuwezesha kuwepo leo hapa kwa ajili ya kupokea taarifa rasmi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pili, nimshukuru yeye CAG kwa kazi kubwa, kazi nzuri aliyoifanya ya kubainisha yote haya tuliyoyasikia kwa saa 4 mfululizo. Na mimi nataka nikupe moyo CAG. Wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Tuko wengi hapa na nje ya hapa ambao tutakuwa hatujapenda tulichosikia, lakini Mwenyezi Mungu anapenda wanaosema ukweli. Endelea na utaratibu huu wa kueleza ukweli. Yapo mengine yana majibu. Hatuwezi kusema kwamba yote yako kama ilivyosemwa. Yako mengine yana majibu, lakini yako mengi hayana majibu. La pili, nataka niwaambie viongozi wenzangu tulioko hapa kwamba tuzoee utaratibu wa uwazi katika kuwasilisha taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hili ni zoezi la kudumu, litaendelea kila mwaka. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tutakutana kwa ajili ya kupokea taarifa hizi. Kwa hiyo najua sasa hivi kuna uzito kidogo kwa sababu hatujazoea. Sasa tuzoee. Hili ni zoezi la kudumu. Na kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu ndio utawala bora. Lengo na madhumuni si kumuumbua mtu wala kuiumbua serikali. Lengo na madhumuni kuweka bayana makosa na matatizo yanayotokea ili turekebishe. Kama mlivyosikia, matatizo ni mengi. Lakini niseme moja kwa wale ambao wanaweza wakaona labda wameguswa bila sababu. Audit hii ni ya mwaka 2020-21. Serikali hii imeingia madarakani 2020 Novemba. Ha? Sawa sawa, eh? Maana yake kota mbili za mwaka huu zilikuwa zimeshakwenda. Tumeenda kufanya kota mbili zilizobaki. Sasa yaliyoelezwa kuna mengine ya kota za nyuma zile ambazo serikali hii ilikuwa bado haijaingia madarakani, na kuna mengine yamefanyika baada ya kuingia madarakani. Lakini kwa vyombo vya ulinzi na usalama niwasemee, wao wameingia 2021, nazungumzia hawa viongozi wakuu wa vyombo hivi, 2021 Aprili. Maana yake mengi katika, yani ilikuwa imebakia miezi miwili kumaliza budget, mengi katika haya si yao, wameyakuta. Kwa hivyo audit report ya mwakani inayokuja sasa 21-22, hiyo itakuwa yetu sote sisi tuliokuwa kwenye serikali hii. Hakuna kukwepa tena. Hiyo itakuwa ya kwetu.
Hii tunaweza kusema baadhi ya nyuma na baadhi yetu. Lakini lengo ni nini? Lengo tuyapokee, tuyasikie, tuende tukarekebishe. Nitashangaa sana nikisikia maneno kama haya yanakuja kuzungumzwa mwakani. Nitashangaa sana. Yote yaliyosemwa hapa na ni madhaifu makubwa, na ukizipiga jumla ya zile pesa zilizopotea ni nyingi. Tukiyasikia tena haya mwakani, maana yake hatujifunzi kitu kutokana na ripoti hizi. Kwa hivyo niwaombe watendaji nyote mpo hapa, maafisa masuuli wa serikali kwa maana ya makatibu wakuu na maafisa masuuli wa taasisi za serikali zote mliopo, na nashangaa kuna baadhi ya watu hawapo hapa. Ningependa kujua wakati tunazungumzia haya, kwa nini wanaotakiwa kuwepo hapa wengine hawapo hapa. Lakini nataka niseme kwenu mliopo kwamba ikija audit report ya mwakani, haya yasiwepo, lisijirudie tatizo hata moja. Sasa tumeisikiliza kwa masaa 4 au kwa Kiswahili kizuri kwa saa 4. Ni vigumu mimi kuizungumzia sasa hivi kwa sababu inahitaji niisome, niviombe vyombo vyangu vinisaidie kuipitia na tutoe njia ya kwenda kuifanyia kazi. Kwa hivyo kila afisa masuuli nitamtaka alete maelezo kwa yale maeneo aliyoguswa kwa kipindi kile ambacho yeye yuko pale. Huwezi kutoa maelezo ya mtu wa nyuma, hutoyajua. Kwa yale ambayo wewe yamekutaja na wewe uko pale katika nafasi ile, nitapenda nipate maelezo. Tumepokea ushauri uliotolewa na CAG. Nawashukuru sana kwa ushauri mzuri wenye nia ya kupunguza au kuondoa matatizo haya. Nimtake Katibu Mkuu Kiongozi, mapendekezo yote yaliyotolewa uyafikishe kwa wahusika wote kwa maandishi, ili kusiwe na mtu ambaye atasema hakuwa na taarifa au hakuwa na habari ya kilichopendekezwa. Mapendekezo yako katika vitabu hivi, lakini tuyaandike yale mapendekezo, yapelekwe kwa maafisa masuuli wote, kwa maana ya wizara, kwa maana ya taasisi zote za serikali. Kasoro ni nyingi sana, kila mtu kasikia eneo lake hapa. Sasa nimalizie, kwa sababu kama nilivyosema, mmechoka, mnahitaji muda wa kuyaingiza haya myaelewe vizuri. Lakini mimi nataka niseme moja la mwisho. Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi. Na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale walohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha.
Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA, sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine. Lakini basi hata kesi moja, hata wale wanaokiri, ametuambia CAG hapo, muhasibu yule wa Wizara ya Ujenzi amekiri, anasema nilichukua nitarudisha. Pia naye, na si peke yake aliyekiri, watu wa ZRB wamekiri. Kama ingekuwa CAG kazi anayoifanya ya namna hii detailed kiasi hiki inakwenda sambamba na watu wa uhujumu uchumi kushughulikia haya, tusingefika hapa. Leo hapa tunaambiwa habari za Wizara ya Afya, tunaambiwa habari za wizi wa mitandao kila upande, tunaambiwa wizara hawa watu wa Mnazi Moja, si Wizara ya Afya. Sisi tumeondoa jukumu la Wizara ya Afya kununua dawa kwa sababu ya matatizo. Nyie mnaenda kuwapa wale wale, maana yake nini? Kwa kweli nasikitishwa sana na haya yanayotokea, na lazima tuchukue hatua. Haiwezekani tuwe tunakutana hapa, tunasikiliza ripoti, tunaondoka, hakuna kinachoendelea. Haya yote lazima hatua zichukuliwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, nimalizie kwa kuwaambia maafisa masuuli, mwakani Mungu akituweka hai na uzima, itakaposomwa ripoti hii kusiwe na matatizo haya hata moja. Na wewe afisa masuuli ukiwa na tatizo ambalo huwezi kulijibu, mimi nitaomba uniletee barua ya kuondoka kabla sijakufukuza. Nchi haiwezi kwenda namna hii kama kila pahali kuna wizi. Ndugu zangu, leo tumepokea ripoti hii, si nzuri hata kidogo. Sisi ambao tuko kwenye serikalini, tuko kwenye serikali, tunapaswa kuona tatizo lililokuwepo kubwa, na tunapaswa kuchukua hatua. Tusipochukua hatua, hatuwatendei haki wananchi wa nchi hii. Kwa hivyo nataka hatua za msingi zichukuliwe kwa wote waliohusika. Yatoshe kwa leo. Nimalizie kwa kukushukuru sana CAG, kazi unaoifanya ni nzuri. Na mimi nakupongeza sana, wewe una moyo mkubwa. Maana haya unayoyasema si kila mtu anaweza kuyasema haya. Nakupongeza sana. Na kama sisi binadamu hatutokushukuru, kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kusema ukweli. Endelea kutueleza wapi kuna matatizo kama haya. Na vyombo vya ulinzi na usalama, haya msipoyafanyia kazi, tatizo litakuwa ni nyinyi. Lazima tuambizane ukweli. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyaweka sawa matatizo yote haya kwa siku zijazo. Asanteni sana.
Msikilizaji wa ZBC, ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akimaliza maelezo yake kuhusiana na ripoti ya CAG. Na msikilizaji, maelekezo yametolewa.